Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo tarehe 7 mwezi Mei 2026, siku ya Alhamisi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane sura ya 15 ya 9 hadi ya 11. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wana familia ya Mungu, ili tuweze kuwa na furaha iliyo thabiti, furaha iliyo ya kudumu, ya daima, tuishi katika pendo la Kristo. Yeye anatuambia kama Baba alivyompenda yeye, naye ametupenda sisi, na anatualika tuishi katika pendo lake. Kuishi katika pendo la Kristo kwanza ni kuzishika amri za Mungu, lakini pia kushika amri iliyo kuu, amri ya mapendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Na tukiishi katika pendo lake, maisha yetu na dunia nzima itakuwa ni sehemu nzuri ya kuishi, kwa sababu tunaishi katika pendo la Kristo. Nikualike mpendo mtazamaji, wewe na jirani yako, familia yako, jumuiya yako, ishi katika pendo la Kristo, na mkifanya hivyo furaha yenu itatimia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.